Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin sayyidina wa habibina wa shafiina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila na rehma zake ambaye ametujalia kukusanyika nyumbani kwa shekhe wetu wa mkoa kwa ajili ya dua na maulidi ya kumpokea hajati mkewe, lakini pia nadhani itapendeza na yeye akituombea dua. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii. Namuomba Mwenyezi Mungu apeleke rehma na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kama ambavyo tunafahamu, ibada ya hija ni nguzo ya tano katika Uislamu. Inafanyika mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu, yaani ule mwezi wa mfunguo tatu. Mfunguo tatu kama tulivyozoea kusema ni mwezi wa 12 katika kalenda ya Kiislamu. Huu tulionao ni mwezi Al-Muharram. Al-Muharram ni mwezi wa kwanza. Kwa hiyo mwezi uliopita ndio ilikuwa tunamalizia mwaka 1446 na sasa tumeingia mwezi wa kwanza 1447, na kila mwezi una matukio yake muhimu. Sasa mwezi wa Muharram ni mwezi wa Dhulhijja umekuwa mwezi mtukufu kwa sababu ndani yake mule kuna siku tukufu, kuna yaumu Arafa, kuna yaumu Nahari, kuna siku ya kusimama Arafa na kuna ile siku ya kuchinja. Haya yanachagiza kuufanya ule mwezi kuwa ni katika mwezi mtukufu. Sasa ibada hiyo ya haji kama ambavyo tunafahamu, wenye wajibu wa kwenda kufanya ibada hiyo ya hija, ziko zile sharti zake, sharti za wajibu. Kwanza awe Muislamu, awe baligh, tayari awe na utambuzi, kwa maana amebaleghe, kalamu imeshaanza kufanya kazi, na kubwa kabisa awe mwenye uwezo. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa ajili yake yeye watu kuhiji nyumba ile ya Mwenyezi Mungu kwa mwenye uwezo. Niliwahi kuzungumza kwamba siku ile tunafanya uzinduzi tarehe 25 nadhani Januari, kwamba walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilaihi sabila hadha amrun walakinahu jaa bisighati lkhabar. Yani aya hii inayosema walillahi ala nnasi hijjul baiti, kwa wanaosoma masuala ya balagha wanajua ile alkhabar wal insha. Ndani ya al inshau kuna amrun wa nahyun wa istifhamun wa tamanni wa nida. Sheikh Hamisi ndio bingwa mwenyewe hapa. Sasa ziko baadhi ya amri katika Qur'ani zinazokuja kwa sura ya khabar, yani bisighati alkhabar, haiji kama amri kwamba ni hijini nyumba ya Mwenyezi Mungu, kama ilivyo walwalidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini, wazazi wanawanyonyesha watoto wao miaka miwili iliyo. Hadha amrun, hii ni amri, yani kama vile Mwenyezi Mungu anasema ayatuha walidatu irdi'na auladakunna haulaini kamilaini, enyi wazazi wanyonyesheni watoto wenu miaka miwili iliyo kamili. Ile ni amri. Kwa nini inakuja amri kwa sura ya habari? Ni kwa sababu Jambo hilo tayari mtu alishaanza kulitekeleza kabla ya amri yenyewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala analeta habari bila hata ya kuileta amri, kwa sababu tayari ilishaanza kufanyiwa kazi. Kwa hiyo sifa kubwa katika sifa ya mtu kwenda hija, anawajibikiwa mtu kwenda hija pale anapokuwa ni mwenye uwezo, anatakiwa akatekeleze hiyo ibada ya hija, na ni mara moja katika umri, ni mara moja katika umri, yani imefaradhishwa mara moja tu katika umri. Na pale ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujalia uwezo zaidi, hukatazwi kwenda zaidi ya hiyo mara moja, lakini inamwajibikia Muislamu ibada hii ya hija mara moja kwa umri wake katika maisha yake yote. Tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shemeji yetu huyu, mama yetu, dada yetu, Mwenyezi Mungu ajalie ibada yake hii kuwa ni alhajju mabrur, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhajju almabrur laisa lahu jazaa illa aljanna. Alhajju almabrur, haji iliyokubaliwa. Almabrur ni wasema ni ismu maf'ulun bihi min barra, barra mabrur, au sio Shamisi?
Sana sana sana.
Hijja mabrur, yani manake ni hija iliyokubaliwa, haina malipo isipokuwa malipo yake ni pepo tu. Hija inayokubaliwa haina malipo isipokuwa ni pepo. Na miongoni mwa mambo yanayoifanya hiyo ibada ya hija kukubalika, miongoni mwake hasa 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 ni ile al-ikhlas, kwa sababu ikhlasi ndiyo msingi mkuu wa kukubalika na kupokelewa ibada yoyote. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah subhanahu wa ta'ala hapokei amali isipokuwa anapokea amali ya wale wacha Mungu. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hatukuamrishwa ili isipokuwa tumtakasie Allah subhanahu wa ta'ala dini. Kwa hiyo ibada hii ya hija ili ikubaliwe kama zilivyo ibada nyingine, ni lazima iwe imefanyika kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na si vinginevyo. Unaposoma mwishoni mwa suratu Ibrahim, ile Mwenyezi Mungu Subhanahu, yani Nabii Ibrahim anazungumzia kwamba rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram. Huku kuna mahala Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, au sio? Kwamba Mwenyezi Mungu, Nabii Ibrahim anasema nimewaweka watoto wangu na familia yangu katika mji ambao mji mkame, mji usiokuwa na mazao. Mwishoni anasema hakika wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unajua ma nukhfi wa ma nu'lin, unajua yale ambayo tunayoyaficha ndani ya vifua vyetu na unajua yale tunayoyadhihirisha. Unapofanya ibada hii hakikisha inaongozwa zaidi na ikhlasu nia. Usiende kule ili upate jina, kwamba inawezekana mtu katika maisha yake kinachomtesa ni kwa nini haitwi Alhaji. Na wako ambao baada ya kutoka kule gari yake inaandikwa Alhaji fulani, hata ikipaki juu ya mawe anatafutwa painter, yale maneno yasipauke, Alhaji.
Sallu ala Rasulillah.
Yakipauka tu kama ilivyo zile zebra kwenye barabara zetu, kwamba ikishaondoka ile alama ya zebra manake inaweza ikasababisha ajali. Sasa inabidi ile mistari ionekane. Dereva hata akiwa kwa mbali anajua pale kuna zebra, ili awapishe wanaopita kwa miguu pale. Sasa na yeye ile Alhaji inakuwa kama zebra, haitakiwi na usimkate jina. Kimwita Shekhe Shekhe Abdul Warith kama ameenda hija, sema unanikataja jina. Ndivyo ilivyo hata sisi wakati mwingine kuna ile hali mtu usipoitwa, mfano Msafiri, mimi ukiniita Msafiri naitika, lakini kuna mwingine ukimwita tu Msafiri ni ugomvi mpaka uanze Sheikh. Wanasema siku moja alikuwa anatembea alikuwa anatufu Amirul Mu'minina Harun Rashid, anazunguka pale Al-Kaaba. Sasa kuna jamaa mmoja likamwita ya Harun, faghadiba al-Harun, likamwita ewe Haruna. Haruna akakasirika akasema, atunadini bismi wala tunadini bi amiril mu'minina. Akasema we vipi unanihitaje mimi kwa jina langu Harun badala ya kuniita kwa amiril mu'minina? Sikiliza majibu ya huyu mtu, akamwambia unadi llaha bismi wala yaghdab fakaifa unadika bismika fataghdab. Ha? Anasema mbona Mwenyezi Mungu tunamwita kwa majina yake na hakasiriki? Manake ile Allah ndiyo ismu dhati, ile Allah ndiyo ismu dhati, ndiyo jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe unafanyaje? Unamwitaje Allah? Eti Sheikh, unamwitaje? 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 Utasema ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Sasa anasema namwita Mwenyezi Mungu kwa jina lake akasiriki. We nani ninapokuita kwa jina lako ukasirike? Sasa wako watu usipomwekea ile alhaji, kama ni kwenye mwaliko wa barua na harusini haji, mpaka uanze na alhaji. Sasa isiwe anakwenda haji. Naam Sheikh, shukrani, nimepata nauli. Usiwe unakwenda hija kwa sababu ya kutafuta jina. Usiwe unakwenda hija ili watu wajue. Nyinyi mnaona baadhi ya watu anakwenda pale kwenye Alkaba, Mwenyezi Mungu namuombea dua Mama Samia, Mwenyezi Mungu wote wanamkusudia Mama Samia. Hivi tuseme ile ukweli hapa, alichofanya ni dhati ya kumwombea dua Mama Samia au anataka tu Mama Samia amuone ili amtoe? Yaani ni ile tu kwamba mazingira, mama akishaona hapa anajua mie nimemuombea Alkaba, kuna bahasha. Leo imekuwa selfie kwenye Alkaba, selfie, sio amekwenda wapi, amekwenda wapi. Kwanza ni ushamba, mimi niwaambie hivi, ni ushamba. Mtu anayepanda unapoona mtu amepiga picha akiwa kwenye ndege, hiyo ndio mara yake ya kwanza kupanda. Wewe ushaona kuna tajiri amepiga selfie yuko kwenye ndege? Kwa sababu kwake ni kama kutoka Buhongwa kwenda mjini. Sasa wewe kafyeta mriro kama mimi, siku ndo umeibahatisha hiyo tiketi ya ndege, kwanza unaaga mwezi mzima, mtaa wote wote wajue. Kabla ya kuingia kwenye ndege watu wanaona huko nje pale inaunguruma. Ni ushamba. Ni ushamba tu, kwa sababu wale ambao kwao usafiri wa ndege ni kawaida, huwezi kuona picha zao kwenye status wala sijui Facebook wala Instagram, ila kwa wewe ambaye ndio umeibahatisha, subhana malikil qudus. Kwa hiyo inaweza ikatuondoshea ikhlasi, namna ambavyo tunavyoweza kuyafanya yale mambo tukiwa pale mbele ya Alkaaba. Hilo la kwanza kuhusu alhaju almabrur. Lakini an yauda alhaju min makkata raghiban fi dunya, haji anaporejea kutoka Maka anatakiwa ile tamaa yake ya kuipenda zaidi ya khera iwe imeongezeka kuliko alivyokuwa kabla ya kwenda. Yako mambo ambayo ameyashuhudia, wengine wanayasoma kwenye vitabu wanadhani ni hadithi. Umelizuru kaburi la Mtume, umewazuru masahaba, yako maeneo ambayo umeyaona yanayokuthibitishia kwamba hili jambo sasa sio tu, manake hija inakusaidia kuwa na yakini. Unatoka min, wanasema unahama min ilmi lyaqini ila aini lyaqini.
Unahama kutoka kwenye elimu ya yakini kwenda kwenye jicho la yakini. Maana yake unakuwa sasa na uhakika wa 100% juu ya imani yako. Unapotoka kule, unatakiwa imani, tamaa yako ya kuipenda akhera iwe imeongezeka zaidi, zahidan fi dunia. Lakini wakati huo huo pia kiwango chako cha kuipenda dunia kinapungua. Kiwango chako cha kuipenda dunia, hapa tusikilizane kwa huyu haji wetu. Miongoni mwa wanayoifanya hiyo ibada ya hija kuwa ni yenye kukubalika ni pale tunapomuona haji akitoka kule, kiwango chake cha kuipenda akhera kinaongezeka, na kadiri ya nini ya kuipenda akhera ndivyo anavyokuwa anaiacha dunia, kwa sababu haya mawili hayakai kwenye moyo mmoja. Ukiipenda zaidi akhera, dunia inaondoka. Ukiipenda zaidi dunia, akhera. Hicho ni kipimo. Maana yake alhaju almabrur haitakiwi iwe imechanganyika na dhambi na makosa ndani yake. Wako watu wanaogopa leo kwenda hija kwa sababu hii. Ana uwezo wa kwenda hija, lakini anaona bado anapenda dunia, bado ana madhambi na makosa kadhaa, ana mahawara zake huku nyuma, anaona sasa itakuwaje? Yuko mtu aliwahi kutoka hija, wamempokea kama hivi, usiku wake wa kuamkia siku ya mapokezi kafumaniwa. Yani bado tairi za moto, unajua gari kitoka safari haijapoa injini. Mwamba akaishaambiwa ase, nimekumisi wiki mbili tu zile za haji, naye akashindwa kujizuia. Hii sio alama, hii ni miongoni mwa alama zinaonyesha kwamba haji yake sio mabrur. Mwisho mawili ya mwisho, an yakuna alhajju layina alkalam. Dalili zinazoonyesha kwamba hiyo hija ni hija iliyokubaliwa, lazima haji anaporejea kutoka Maka awe maneno yake ni laini, maneno yawe laini, kama ambavyo kule umeambiwa kwamba fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj. Manake ulikuwa na zoezi maalum la kuudhibiti ulimi wako. Ibada ya hija ilikuwa inakusaidia kuanza mazoezi ya kudhibiti na kujiepusha na malumbano yasiyokuwa na maana. Kwa hiyo akirudi haji, tunategemea kama hija yake ni mabrur, lazima awe ni mtu mwenye maneno laini, awe maneno yake laini. Maneno laini yanajulikana. Na mwisho, an yakuna mut'ima litaam, an yakuna mut'ima litaami, na awe pia ni mwenye kuwa na ukarimu kwa wageni. Wakija wageni, basi angalau, yani mwenye kupenda kuwa kula chakula nyumbani kwake, sio ametoka hija chakula kinataka kutengwa, mtu anapiga hodi, unaambia hebu rudisheni kwanza, ndio karibu. Sio alhaji, sio alhaji. Watu unaona, katika vitu ambavyo mimi niliwahi kusema, si ni hapa si ni wapi, lakini mimi nimekaa nao, mimi nimefanya kazi zaidi ya miaka 14 misikiti ya Ibadhi, Sheikh anajua, na ndio maana nazungumza ninachokijua na wenyewe wanasema. Yaani anaweza kuwa ni mtoto wa mjomba na shangazi au kaka na dada. Ukikaa kwa kaka anavomsema yule dada yake, utadhani wakikutana watapigana na kuuana, lakini wakikutana kef ya alhamdulillah, tafadhal tafadhal. Ile nilikuwa namaanisha niko kwenye somo gani? Wa at'imu ta'am. Alhaji akirudi anatakiwa awe ni mut'iman litaam, awe ni mtu ambaye anapenda mgeni wake asiondoke nyumbani bila kupata chochote. Ndio nilikuwa hapa sasa. Nasema ile hasadi na roho zile za chuki za Waomani zimefichwa na tabia ya ukarimu.
Allah. Ndiko safari.
Ndio ilikuwa hapa. Yaani huwezi kwenda kwa Mwarabu Muomani, yaani ile ukiingia kabla hata hujajua chochote unashangaa ndizi zimekuja, wanaita takadumu. Unagonga takadumu kidogo, inaletwa na kahawa. Huwezi kuondoka bila kula chochote. Kwa hiyo wakati huku wamekuwa unadhani wanauana, lakini wakikutana takadam fadhali, kahawa shweya, kunywa kahawa kidogo. Matazam, yani kuna Waarabu wana ile kusema azam. Azamu ni kujivunga kula, si ndio? Na kwa utamaduni wao ukiwekewa tende, hata kama kamekuja kakisosi, unatakiwa usizidishe mbili. Sio kama sisi Wasukuma kwamba unatakiwa umalize ili mwenyeji aone raha kwamba kweli umekipenda chakula chake. Kwao unagonga tu moja mbili, inawekwa pembeni. Si umeelewa? Zimekuja ndizi pale kama zote. Unachukua kipande kamoja unamenya, na kama ni kahawa vikombe viwili unatikisa. Si kama unanielewa? Kwa hiyo kinachoficha ile hasadi, umeelewa, ni ile roho ya ukarimu. Nyinyi mlioa mnajua hichi kitu. Kwa hiyo alhamdulillah. Haya, asante. Kwa hiyo tunachojifunza hapa ni nini? Kwamba alhaji anatakiwa awe ni mtu karimu. Akija mgeni nyumbani, vyovyote itakavyokuwa, hata kama unamchukia kwa kiwango gani, asiondoke bila kupata chochote. Na hii ndio ilikuwa sifa ya Ibrahimu. Wakija wageni wala hawaulizi. Wale malaika walipokuja nyumbani kwake, akaenda akaharakisha kule akachinja ndama kaleta, wala hakuuliza mnakula nini. Maana ukimuuliza mgeni unakula nini, kama ni muungwana atakwambia nimeshiba. Kama ni muungwana ukimuuliza vipi tukuandalie chakula, kama ni muungwana atakwambia nimeshiba. Kwa sababu utaanza kusema ina maana kumbe alikuwa hajala mpaka saizi. Kwa hiyo ustaarabu na adabu za mgeni ni kumletea kabla hujamuuliza. Ndio maana Nabii Ibrahimu alileta ndama kwa wale malaika bila kuwauliza, halafu akashangaa kwa nini hawali, akaanza kupata hofu. Kwa hiyo alhaji anaporudi kutoka Maka tunategemea awe ni karimu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.